Is coming upon your life.
Anakuja kwenye maisha yako.
The great rush anointing is coming upon your life.
Upako mkubwa wa tetemeko unakuja juu ya maisha yako.
My God, will come out of this place full of power, full of glory, full of the Holy Ghost.
Mungu wangu, utatoka mahali hapa umejaa nguvu, umejaa utukufu, umejaa Roho Mtakatifu.
For God anointed Jesus the Holy Ghost and power.
Kwa maana Mungu alimpaka mafuta Yesu kwa Roho na kwa nguvu.
My God, the same is happening to you because of a relationship with God.
Mungu wangu, vivyo hivyo inatokea kwako kwa sababu ya uhusiano wako na Mungu.
I'm sensing somebody.
Ninahisi mtu hapa, namhisi mtu hapa ya kwamba Mungu anakuinua, anakuinua juu na anakupaka mafuta kwa upako mkubwa.
I'm sensing somebody that God is raising you up. He's raising you up and he's anointing you with the mighty anointing. You will heal many diseases.
Utaponya magonjwa mengi, utaponya watu wengi, utafungua watu wengi, na watu wanaweza kuwa wanaweza kufikiria unafanya upako.
You will heal many people. You will deliver many people. And people may think you are doing something else. But that is receive that favor from the Father.
Pokea kibali hicho kutoka kwa Baba.
Take it.
Chukua, pokea, chukua, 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 chukua.
God is releasing favor
Mungu anaachilia kibali kwa mtu hapa, namna ile ile, namna ile ile, katika kitabu cha Matendo sura ya 10 mstari wa 38, namna alivyompaka Yesu mafuta, anampaka mafuta mtu hapa.
for somebody here. The same manner, the same way. In the book of Acts, chapter 10, verse 38. The way he anointed Jesus, he's anointing somebody here. Yes, receive it now.
Pokea sasa upako huo, upako, chukua, chukua, chukua kwa jina la Yesu Kristo.
Take that anointing. Take that anointing. Receive it. Receive it. Receive it. The mighty name of my God.
Mungu wangu,
My God.
Mungu wangu,
My God.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu
My God. My God. My God. My God. My God. God of the apostolic era.
wa nyakati za mitume, Mungu Baba yangu wa zama za kitume,
God, my Father, of the apostolic era. Arise!
inuka na uguse watu wangu katika zama hizi, katika zama hizi, rejesha nyakati zama za mitume, zama za manabii, katika jina la Yesu.
Touch your people in this era. In this era. Restore back apostolic era. Prophetic era. In the name of Jesus, my heavenly Father, restore back.
Baba yangu wa mbinguni, rejesha, rejesha zama za kitume, zama ndani mwako, paka mafuta watu wako kwa nguvu yako, kwa roho na nguvu.
Restore back apostolic era in your heart. Anoint your people with the Spirit of God, with power. Now, O Lord, in Jesus'
Sasa e Bwana, katika jina la Yesu.
My God, my God, my God, my God.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu,
Thank you, Daddy.
asante Baba.
The house is full of fierce song.
Nyumba imebaki, imejaa,
Tufani.
imejaa tufani.
Yes, Daddy.
Ndio Baba, asante,
Thank you. Thank you.